Karibu mtazamaji wa MCL Digital ambapo tunapata tena fursa ya kukutana kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha MCL Doctor ili tuendelee kujadiliana mengi kuhusu afya zetu. Mimi naitwa Dr. Chriss Peterson. Natumaini kwamba tutakuwa wote hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12. Kutokana na kalenda ya Shirika la Afya Ulimwenguni ilitenga tarehe 1 mwezi wa 12 kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 ya wiki iliyopita ilikuwa siku ya ukimwi duniani. Kwa nini wanaadhimisha siku ya ukimwi duniani? Wanafanya hivi kila mwaka angalau kuikumbuka siku moja kwa mwaka mzima, kukumbushana na kutoa elimu kwa jamii namna ambavyo ugonjwa wa ukimwi tunavyoendelea kupambana nao, athari zake, pamoja na kuinua uelewa kwa watu jinsi gani ambavyo wanaweza kujikinga, lakini sio kujikinga tu na namna ambavyo hata wale ambao tayari wameshapata virusi vya ukimwi au wanaishi na ukimwi ni namna gani ambavyo wanaweza kuishi. Kwa hiyo tunajifunza mengi kupitia siku hii ya ukimwi duniani. Mara nyingi huwa tunajifunza mengi, na hata sisi watumishi wa afya pia huwa tunapata fursa ya kuendelea kuwakumbusha mengi mengi sana. Nina mambo machache ambayo leo labda niendelee kuyakumbusha, japokuwa tayari imeshapita, lakini nimeona sio vibaya tukiendelea kukumbushana, kwa sababu siku yenyewe ukimwi duniani imepita hivi juzi tu. Kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kukumbushana kupitia ugonjwa huu wa ukimwi. Bila shaka mtazamaji, unajua wewe sio mgeni sana wa ugonjwa huu, kwa sababu umekuwa ukiathiri maisha ya watu wengi sana na kupoteza nguvu kazi za kila taifa, hasa sisi wa Afrika. Bila shaka wewe sio mgeni wa ugonjwa huu. Sasa basi, kuna vitu vichache sana ambavyo nimeona ni bora nikukumbushe. Kwanza kabisa nimeona bora nianze na akina mama au wale wanawake ambao aidha wanaishi kwenye ndoa zao au wanaishi na waume zao au katika familia mbalimbali. Nimeona bora nianze kuwakumbusha hawa. Sasa hivi kutokana na takwimu ambazo zimechukuliwa hivi karibuni, maambukizi ya watoto yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kubwa sana. Kwa kasi kubwa sana. Lakini mimi nashukuru tu serikali yetu ya Tanzania kwa sababu imekuwa imechukua jitihada mbalimbali za kupambana na maambukizi ya watoto. Lakini takwimu za Shirika la Afya Duniani inaonyesha kwamba kwa nchi hizi za Afrika maambukizi kwa watoto wanaozaliwa yamekuwa ni makubwa sana. Kwa maana nyingine ni kwamba katika miaka karibuni inayofika, watu wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi au wenye ukimwi wenyewe watakuwa ni wale ambao wamezaliwa nao, kwa sababu watoto wanazaliwa na virusi vya ukimwi kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi, kipi cha kufanya? Mara nyingi sana watumishi wa afya tumekuwa tukiwahimiza sana wanamama wajawazito kuja kupima virusi vya ukimwi miezi michache baada ya kujigundua kwamba una ujauzito, pale tu ambapo utakuwa unaanza kliniki. Lakini sio wewe mama tu, hata na yule mzazi mwenzio, awe mwanaume wako ambaye unaishi naye, mume wako, yani kwa namna yote ni yule ambaye anahusika na ujauzito wako. Pale ambapo unaanza kliniki ni vema mje mpime wote. Mnakuja kupima afya zenu, kujua status yenu ya afya yenu, kujua hali halisi ya mwenendo wa afya zenu katika swala zima la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kujua sasa kwamba wewe mama umeambukizwa virusi vya ukimwi, ile itatusaidia sisi watumishi wa afya tuweze kukupa matibabu au tukuingize kwenye mpango wa matibabu ambao wewe mwenyewe hautoweza kumuathiri mtoto ambaye unategemea kumzaa katika miezi inayofuata. Hivyo basi, naomba nikumbushe kwamba ni muhimu sana kwa wale wanamama wajawazito kuja hospitali kwa ajili ya vipimo vya afya, kwa sababu kwa namna hiyo sasa itasaidia sisi watumishi wa afya kukuingiza wewe kwenye mpango wa matibabu ambao wenyewe moja kwa moja utakusaidia kumkinga mwanao asipate virusi vya ukimwi. Kwa maana nyingine kwamba utakuwa umeingia kwenye mpango wa kutumia hizi dawa wakati huo, katika ule wakati wa ujauzito na hata baada ya wakati wa ujauzito, na ile itasaidia sana kuzaa mtoto ambaye yuko salama. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nimeona bora nikumbushe. Nimekumbusha kwa sehemu ya watu wanawake wajawazito. Lakini sehemu ya pili, kama ambavyo ilivyozoeleka kwamba wakati wote kinga ni bora kuliko tiba. Serikali yetu inakuwa ikitumia nguvu sana kuinua jitihada za kuwafanya watu wawe wanajikinga. Kwa sababu ukijikinga ile inakuwa nafuu kuliko tayari umeshaupata ugonjwa huu, kuuguza inakuwa ni kazi kidogo, kwa sababu ugonjwa hauna tiba. Tiba yake iliyopo ni ile tu kufanya kwamba wewe uendelee kuishi kwa matumaini. Sasa basi ni vema kujikinga.
Kwanza kabisa, epuka kufanya ngono zembe. Epuka kufanya ngono ambazo zisizo salama. Lakini kama unashindwa kusubiri na kama huwezi kabisa kufanya ngono, mimi nakukumbusha, endelea kutumia njia mbalimbali za kujikinga ambayo kama vile ambavyo wengi tumezoea ni kutumia mipira, kuvaa mipira ili kujikinga, kujilinda na maambukizi ya ugonjwa huu. Sasa hivi kuna mipira aina mbalimbali, namaanisha kondom. Wanaume nao wanavaa kondom, wanawake nao wanavaa kondom, pia kuna kondom za kike. Hii inasaidia kwa asilimia kubwa, kama sio 100% kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya ukimwi. Lakini kuna njia nyingine ambayo hii sio maarufu sana, na wewe mtazamaji wa MCL Doctor leo utapata fursa ya kuijua. Unajua ni njia ipi? Ni hii. Mara nyingi sana sisi huwa tunawashauri wale ambao aidha wametoka kushiriki tendo la ndoa pasipo kutumia kinga yoyote, na yule mshirika wako ambaye labda umetoka kushiriki naye tendo la ndoa hauna imani naye kwamba atakuwa salama, kwa sababu haujui status yake ya afya ipoje, labda una mashaka huenda atakuwa tayari na virusi vya ukimwi au hana. Sasa hiyo kuna njia moja ambayo inaweza kukusaidia. Hakikisha kwamba unaenda kuwaona wahudumu wa afya, unaenda hospitali moja kwa moja kuwaona watumishi wa afya ndani ya masaa 72, na maanisha ndani ya siku 3. Sisi tunajua ni namna gani ambavyo wewe tunaweza kukusaidia kwa mtu ambaye tayari ameshafanya mapenzi, ameshafanya ngono isiyo salama katika kipindi cha siku 3, na mtu ambaye aidha anakuwa na wasiwasi naye kwamba ameathirika. Sisi tuna namna ambavyo tunaweza kukusaidia, tukakusaidia kukupa mpango wa matibabu ambao wenyewe hata kama yule mtu atakuwa tayari ameshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ule mpango wa tiba ambao tutakuwa tumekupangia wenyewe utaenda kuzuia kabisa virusi kuingia kwenye damu katika muda ambao tayari itakiwa viingie kwenye damu, lakini sio kuzuia tu, vitaua moja kwa moja. Naomba ukumbuke hili ni ndani ya masaa 72 pekee. Sasa hii sikushauri wala sikupi msukumo kwamba basi fanya ngono sio salama ili baada ya masaa 72 urudi hospitali. Hapana. Naomba hii ije kutokea tu kama bahati mbaya. Ikitokea bahati mbaya umefanya hivi, njoo tuone watumishi wa afya ndani ya masaa 72. Lakini epuka kufanya ngono zisizo salama. Pia jenga utamaduni wa kupima mara kwa mara. Hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikumbusha kila mwaka tunavyoadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kujilinda kwa maana ya kwamba kuepuka kufanya vitendo vya ngono, na kama unafanya vitendo vya ngono basi hakikisha kwamba unafanya ngono salama. Lakini pia tumekuwa tukihimiza kupima mara kwa mara, kujua afya yako mara kwa mara, ile itasaidia kukupa wewe ni mfumo gani wa maisha ambao sasa inabidi uishe. Usisubiri mpaka tena tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka ujao kuweza kujua ni nini ambacho unatakiwa kufanya katika swala zima la kukabiliana na ugonjwa huu hatari wa ukimwi. Elimu hii tumekuwa tukitoa mara kwa mara, isipokuwa huwa tunakumbusha tu katika zile siku ambazo Shirika la Afya Duniani limetenga kwa ajili ya kuadhimisha. Mimi naitwa Dr. Chriss na ni matumaini yangu kwamba umenufaika na kipindi hiki. Usisahau kusubscribe channel hii na kushare na marafiki zako, lakini pia usisite kucomment maoni, maswali na hata ushauri, ili sisi tuone ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji pia tuendelee kusikiliza. Asante.